1,200,000 wanatarajiwa kupiga kura katika vituo 2600 kumchagua rais wao. Wagombea watatu wamejitokeza kwa kinyang'anyiro hicho. Mwandishi wetu Emmanuel To yuko mjini Hargeisa nchini Somaliland na ameandaa taarifa ifuatayo.
Naam, asante sana na kuja kutoka katika kituo cha Guriga Shakalaha ambacho ni kituo cha kupiga kura hapa katika jiji la Hargeisa, Somaliland. Na kwa sasa shughuli ya kupiga kura imeanza. Hawa ni wapigaji kura ambao wamepiga kambi hapa kutoka asubuhi mwendo wa saa 1 kamili, wakati ambapo vituo vilifunguliwa, na watakuwa hapa wakitarajia kwamba watapiga kura kabla ya vituo kufungwa mwendo wa saa 12 jioni. Na bila shaka tumemwona rais wa jioni, na bila shaka tumemwona rais wa taifa hili ambaye ni mpiga kura ambaye pia anashiriki kwenye shughuli hii ya kupiga kura. Tayari amepiga kura yake. Tumemwona mpinzani ama kiongozi wa upinzani amefanya shughuli ile, na wanatarajia kwamba wapiga kura milioni 1.2 watakuwa wanapiga kura hiyo, na mmoja wao ataondoka na ushindi baada ya kura kuhesabiwa.
My message is that everybody votes in peace. Once they vote, they go home, relax, and enjoy the result.
All Somaliland, I wish, and they are good, peaceful.
Peaceful.
So.
The last in the first day, the people come here is all are ready to take in the election.
As you know, they are using retina scans in these elections, and we have observed that it is largely working in many of the polling centers that we have seen. Secondly, there has been a very impressive turnout in most of those areas. People were in the queues way before the polling stations opened, and they've been largely peaceful.
Na tutakuwa tunaangazia taarifa hizi katika taarifa zetu zijazo, na tutakuwa tunakupasha yale ambayo yatakuwa yanajiri kutoka eneo hili. Jina langu ni Emmanuel To kutoka jimbo la Hargeisa, Somaliland.
Turejee humu nchini, tuelekee kaunti namba 42. Wavuvi kutoka ufuo wa Usoma huko Kisumu sasa